Tazama, kuna zoezi la ubomoaji ambalo linaendelea, ni nyumba nyingi zimebomolewa, lakini leo tuko kwenye iliyokuwa nyumba, kwenye baki la nyumba iliyokuwa ya Mheshimiwa Joseph Haule, mbunge wa jimbo la Mikumi mkoani Morogoro, maarufu kwa jina la Professor Jay. Hivi ndivyo zoezi hili linaweza kufanyika, na kama mnavyoona ni gofu limebaki, kila kitu kimebomolewa, nyumba iliyokuwa yenye thamani nzuri kabisa, nyumba ambayo ilikuwa na ubora haipo tena, na limebaki gofu. Vitu vingi vinazidika kwa kuwa vilikuwemo, vyote vimefinyangwa, vyote vimeweza kukandamiza ndani ya nyumba hii. Kama unaweza kuona kuna masufuria kule, kama unaweza kuona kuna vitu vingine, vitu vingi tu ambavyo vimeweza kufinyangwa kwa kupitia bomoa hii. Lakini pia sio hii tu, ni nyumba nyingi ambazo zimefanywa zoezi hili, lakini pia ukitazama hata mita chache sana kutoka eneo tulipo hapa kuna nyumba nyingine ambayo pia imeweza kubomolewa, lakini kubwa sana na kubwa zaidi ni nyumba hii ya Mheshimiwa Joseph Haule maarufu kwa jina la Professor Jay. Naam, kila kama unaweza kuona kuna vigae vibaki baki hapa. Kwa hiyo kwa mbali kidogo kule kuna mbao nini, lakini pia kuna masufuria kule, kuna vitu vingi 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 ambavyo inasadikika hakukuwa na taarifa yoyote, hakukuwa na taarifa yoyote ya ubomoaji wa zoezi hili. Ni kwamba ilikuwa ni ghafla, zoezi la kushtukiza. Kwa hiyo hakuna kilichookolewa ndani ya nyumba hii ya Professor Jay, kila kitu kimo kama ambavyo kilikuwa. Kwa hiyo kuna hasara ambayo mpaka sasa hivi tunaongea nawe bado haijabainika. Hapa niko na mtu ambaye ni miongoni mwa mashuhuda ambao waliweza kushuhudia zoezi hili la ubomoaji kwa nyumba hii ya Professor Jay. Naomba ni kidogo niweze kuzungumza naye atueleze machache sana kuhusiana na zoezi hili la ubomoaji. Brother, habari yako?
Sorry, habari ya kazi.
Bwana, karibu tafadhali, njoo bwana. Eh bwana, salama. Hebu waambie watazamaji wetu wa Global TV Online kwamba namna ambavyo zoezi hili lilifanyika la ubomoaji wa nyumba hii ya Professor Jay. Hebu kwa ufupi sana, lakini pia kwa maneno machache sana.
Kwa ufupi, kwa kweli hili zoezi limefanyika, lakini kwa upande mmoja linaathiri jamii kwa sababu ni zoezi ambalo linashtukiza na mara nyingi huwa linafanyika kwa kushtukiza. Sasa hebu fikiria kwa jinsi unavyoona hii hali halisi kwamba wenyewe labda walikuwa hawapo ndani, vitu vyao vyote ina maana kwamba vimeharibikia ndani. Pili, kwa upande mwingine, kwa mtaa tunaoishi au maeneo tunayoishi kwenye hizi bomoa bomoa zimekuwa za kushtukiza sana, kiasi kwamba yani hata kama unaenda kazini unaweza wakaja akamfinya hata mtoto ndani au watoto wako ndani wakaumia kule. Kwa mtazamo wangu ambao niliona, kwa kweli ni bora lingekuwa linafanyika tu kwa ujumla kuliko kufanyika vipande vipande kama unavyoona.
Kwa hiyo ni kwamba kuta nyumba nzima kuna kila kitu ndani, hawatoi taarifa, hamna labda hamna alama mjumbe kutoa taarifa. Yani inakuwaje kama kuna watu ndani, watoto wamelala, inakuwaje? Yani inakuwaje?
Kwa kweli kama kuna mtu cha hatari ndani ni hatari zaidi, kwa sababu unakuta wakati wanabomoa huduma za kijamii zipo ndani zinaendelea kama kawaida, lakini hawajali kama kuna huduma ambazo zinaweza zikaleta madhara hata nyumba ya jirani. Kwa mfano unavyoona hapa, umeme ulikuwepo ndani, watu wamekata, wamebomoa hivyo hivyo, maji yako ndani yamekatwa hivyo hivyo. Na maana kwamba hapa unakoona mbele huko ni maji yanatiririka ambayo jamii litakuwa yatumie, lakini yanaishia bure tu. Kwa kweli ni madhara ni makubwa sana.
Na ulishuhudia zoezi hili la ubomoaji wa nyumba ya Professor Jay?
Nilikuwepo wakati yani tayari wanamalizia, wakati wanaanza sikuwepo kwa eneo la jirani. Mimi nilishtukia tu dakika ya mwisho ndo wanamalizia ndo nikaingia kwenye eneo.
Ilikuwa ni lini na muda gani?
Ni juzi majira saa 12 jioni.
Juzi kwa maana ya Jumamosi, ya Ijumaa.
Jumamosi.
Kwa maana ya jana basi. Kwa hiyo kutoka tu bomba tinga tinga kidogo. Kwani ni kama nyumba hizi ziko kwenye road reserve, kama ziko ndani ya barabara?
Kulingana na ratiba Tanroads kwamba tayari ziko kwenye X.
Na nyumba hii iko imeshaweka X ya Professor Jay.
Muda tu imewekwa X na ni nyingi tu za mtaa mzima wote zina X.
Yeye mwenyewe ameshafika hapa Mheshimiwa Haule kwa maana Professor Jay.
Mpaka sasa hivi bado hajafika na hamna tukio lolote ambalo ameshaliona kwa sasa hivi.
Wewe ni nani? Ni jirani yake nani?
Jirani tu hapa.
Jirani tu. Unaitwa nani?
Mr. Swai.
Swai.
Yes.
Sasa Mr. Swai. Mtazamaji wa Global TV Online, kama mnavyoweza kuona jinsi ambavyo nafikiri umesikia mazungumzo ya Bwana Swai, ameeleza kila kitu namna ambavyo zoezi linavyoendeshwa la bomoa bomoa. Na kikweli kabisa kama alivyosema ni zoezi ambalo linaendeshwa kwa kushtukiza, kila kitu kinakuwa kime shtukizwa. Hivyo basi kunakuwa hamna taarifa yote ambayo inatolewa, na ndio maana unaona kwamba kunakuwa vitu vingi viko ndani, kuna vitanda nini na nini. Anyway, nadhani utakuwa umeshajionea kwa kufupi sana jinsi ambavyo tumeweza kufika eneo hili ilipokuwa nyumba ya Mheshimiwa Joseph Haule maarufu kwa jina la Professor Jay limebaki gofu gofu gofu. Ilikuwa ni nyumba nzuri ya thamani ya mamilioni ambayo mpaka sasa bado haijafahamika ni kiasi gani ni hasara kiasi gani.